Ebana, mambo vipi? Karibu kwenye taarifa zinazoihusu Manchester United, na moja kati ya taarifa muhimu kwa sasa ni ile ambayo inamuhusu Marcus Rashford, mshambuliaji wa Manchester United ambaye aliukosa mchezo wa kombe la FA dhidi ya klabu ya Newport. Taarifa rasmi kutoka United ilieleza Rashford alikuwa na changamoto ya ugonjwa, ndio sababu ya kukosekana kwenye mchezo huo, lakini ripoti mbalimbali zinaeleza Rashford alikosa nafasi kwenye mchezo huo kutokana na changamoto ya kinidhamu baada ya kuonekana kwenye klabu ya usiku ya Belhafu wiki iliyopita. Rashford hakucheza mchezo huu dhidi ya Newport na Manchester waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya klabu hii katika michuano ya kombe la FA. Sasa meneja Erik ten Hag amesema jambo hili linalomhusu Rashford litashughulikiwa kwa undani na litashughulikiwa kwenye taratibu za ndani za klabu ya Manchester na halitotolewa nje kwa sababu watakuwa wanafuata taratibu za Manchester. Na moja kati ya vitu muhimu kabisa ni kuogopa kupeleka mambo kwenye media na kuja kuleta chokochoko kama ambazo zilitokea kati ya Erik ten Hag pamoja na Jadon Sancho, ambaye mwisho wa siku mambo yaliharibika na kumfanya Sancho kutolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Manchester. Sasa Erik ten Hag anasema jambo hili wanalishughulikia na atalishughulikia kwa umakini na kwa kufuata taratibu zote za klabu, lakini litakuwa ni jambo ambalo litashughulikiwa ndani ya klabu na halito kwenda nje. Picha nyingi za video, kwa mfano hii unaiona kwamba Rashford alionekana kwenye klabu ya usiku ya Belhafu wiki hii iliyoko huko Northern Ireland. Ilikuwa ni siku ya Jumatano na ndio sababu ya Rashford kuenguliwa kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Newport. Hakuna taarifa rasmi pia ambayo imetoka Manchester kuhusiana na swala la Rashford kuonekana kwenye klabu ya usiku wakati timu ikijiandaa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Newport, na taarifa ni zile zile ambazo zilielezwa kwamba Rashford alikuwa na changamoto ya afya, ndio maana hakuhusika kwenye mchezo huo. Lakini sasa kwa taarifa ya Erik ten Hag, inawezekana kuna jambo kubwa la kinidhamu zaidi na litashughulikiwa kinidhamu zaidi. Hawa ndio vijana wa Kiingereza kina Rashford, kina Greenwood pamoja na kina Jadon Sancho. Lakini ukiachana na heka heka kina Rashford, mtendaji mpya ama CEO wa Manchester United Omar Berrada amezungumzia sababu gani ambazo zilipelekea klabu ya Manchester City kuweza kupata mafanikio, na hii inaweza kuja pia kuipa Manchester United mafanikio. Omar Berrada yeye anasema siri ya mafanikio zaidi ndani ya klabu ya soka Man City ilikuwa ni kutengeneza structure nzuri ya uongozi, ambao uongozi mzuri uliweza kubadilisha utaratibu wa klabu. Anasema muundo wa uongozi nje ya uwanja ni muhimu zaidi katika kutengeneza timu bora ya uwanjani. Kwa ukiwa na watendaji wazuri nje ya uwanja watakufanya kutengeneza kitu kizuri ndani ya uwanja. Na sio huyu akifanya mazungumzo yake na gazeti la Financial Times aliweza pia kuonya matumizi makubwa ya fedha huwa yanasababisha kuleta changamoto ndani ya klabu, na kama ambavyo tunafahamu Manchester United imekuwa na matumizi makubwa ya fedha. Utaangalia sajili za kina Paul Pogba, sajili ya Harry Maguire, Jadon Sancho, Antony, Casemiro. Licha tu ya fedha ambayo imetumika kwa sajili, lakini hata mishahara wamekuwa wakilipwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo Omar Berrada amefafanua na kueleza mafanikio ya City yalitokana na ubunifu na haikuwa bahati, ulikuwa ni mpango ambao ulitengenezwa na waliweza kusaidiana na timu ya makocha nje ya uwanja na mpaka kuleta mafanikio ndani ya uwanja. Kwa hiyo anatarajia pia kufanya kile ambacho alikifanya City kuweza kukileta ndani ya Manchester. Lakini sio huyu mpya aliwaambia Financial Times, jambo muhimu pia ni kuhakikisha klabu haiwezi kuspendi pesa hovyo. Ndio sababu pia ambayo Man City wamekuwa hawanunui watu kwa gharama kubwa, wamekuwa wakinunua wachezaji kwa dau ambalo linastahili, na mwisho wa siku klabu imekuwa ikipata mafanikio. Sio huyu anatarajiwa kuanza kazi katika dirisha lijalo, kwa maana baada ya ligi kumalizika kwenye kipindi cha sama ndipo rasmi Omari atakuwa anaanza kazi ndani ya Manchester United. Kwa hiyo tunatarajia kuona mabadiliko zaidi chini ya CEO huyu mpya, lakini pia kuifanya klabu kurejea katika utawala mpya chini ya Ineos ambao wao wana asilimia 25 za uwekezaji ndani ya klabu ya Manchester wakiongozwa na Sir Jim Ratcliffe ambaye yeye ndo tajiri, alafu wengine wakifuata kuibadilisha Manchester United. Hizo ni taarifa muhimu kwa sasa zinazoihusu Manchester United. Chao.